Leo Shirika la Nyumba la Taifa lilipata bahati ya kipekee kutembelewa na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Geoffrey Pinda, na tumepata fursa kama management ya shirika kuweza kumpitisha kwenye kazi ambazo zinafanywa na Shirika la Nyumba la Taifa, lakini hususan kwenye strategic plan, mpango mkakati wa Shirika la Nyumba ambalo tunatekeleza kwa sasa hivi. Lakini kwa kipekee kabisa nimshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri, ametumia muda wake vizuri sana kuweza kutupa maoni yake na ushauri kwa majukumu ambayo sisi tumekasimiwa na serikali. Sasa nadhani ni vizuri kwa sababu ilikuwa ndio siku yake ya kwanza kujitambulisha kama naibu waziri katika wizara yetu, lakini vile vile atakuwa na mengi ya kuzungumza. Nadhani ameona nini kupitia Shirika la Nyumba la Taifa. Kwa hiyo nikukaribishe Mheshimiwa Naibu Waziri ili uweze kuzungumza na vyombo vya habari. Asante.
Ndugu waandishi wa habari, ni kweli leo nilipata nafasi ya kutembelea shirika letu la nyumba, National Housing Corporation, na hii ni ziara yangu ya kwanza baada ya kuteuliwa na Mheshimiwa Rais kuwa naibu waziri wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Shirika la Nyumba ni sehemu ya taasisi zilizopo chini ya wizara, na hivyo kwa sababu mimi ndio mara yangu ya kwanza kuja kuhudumu kama naibu waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, niliona ni busara leo niwapitie wenzangu wa shirika la nyumba ambalo ni moja ya taasisi za wizara, kuwasalimia na kubadilishana mawazo mawili matatu. Ukitoka nje ya familia alafu ukataka kwenda kujiunga na familia, lazima uanze kutafuta namna ya kuingia kwenye familia husika. Kwa leo nitumie nafasi hii kushukuru uongozi mzima wa shirika, nimekutana na management. Kwa kweli nimshukuru mkurugenzi mkuu wa shirika, nimepokelewa vizuri sana, tumekuwa na mazungumzo mazuri sana ambayo yametuchukua takriban karibia masaa mawili matatu kama sio manne, ambayo hayakutuchosha wote, kwa sababu mimi nimepokea taarifa nzima ya shirika jinsi linavyofanya kazi zake. Na katika mazingira ya kawaida nimefarijika na taarifa yao, na kimsingi na mimi mgeni nimechangia mambo kadhaa ambayo yanaweza kaanza kuangaliwa, kwa sababu nia ya msingi ni kuimarisha taasisi hii ambayo ni taasisi ya kimkakati. Hii imeanza toka enzi za uhuru. Mwalimu aliianzisha miaka hiyo muda mfupi baada ya uhuru. Sasa unapokuja kama mgeni lazima wakupitishe uone hatua ambazo wamepiga kutoka uhuru mpaka leo, na baadaye unachangia yale ambayo unahisi yanaweza yakasaidia kupanua shughuli za shirika. Kama mnavyofahamu, hata mkurugenzi mkuu wa shirika ni mgeni na yeye. Kwa hiyo na yeye alishafanya mazungumzo na watendaji wake, na mimi nikasema leo bwana, pamoja na ugeni wako na mimi nije, wageni wote tukutane hapo tubadilishane mawazo. Lakini huyu ni mgeni mwenyeji, sababu alikuwepo kabla ya wakati na baadaye alienda nje na amerudi tena kama mkurugenzi mkuu. Kwa ujumla shirika linakwenda vizuri. Lina maeneo kadhaa ambayo limefanya vizuri sana. Tunayo miradi mbalimbali ambayo shirika limesimamia katika ujenzi wake. Tunayo miji mipya wanaita
Safari City
Safari City Arusha, hapa sasa hivi Dar es Salaam tunakwenda kuendesha mradi mkubwa wa Mama Samia Housing area.
Housing Scheme.
Kwa hiyo viko vitu vingi ambavyo vinafanywa na taasisi hii. Kazi ya wizara na hasa naibu waziri katika kumsaidia mheshimiwa waziri ni kusaidia taasisi hii kutoa matokeo makubwa zaidi.
Tumebadilishana vitu vingi sana ambavyo watabaki wavifanyie kazi waone. Mojawapo ni mahusiano mazuri na wateja wetu. Ili taasisi ikue, tunahitaji kuwa na mahusiano mazuri. Kazi za wateja zisilale bila sababu. Miradi ambayo inasimamiwa na wao iende kwa wakati, kwa sababu hawa wamekasimiwa baadhi ya miradi. Kwa mfano ujenzi wa mji wetu wa Dodoma, maofisi ya Dodoma wana majengo karibu 8 pale 10 ambayo wanayasimamia wao. Sasa yale tuyajenge kwa ubora, lakini kwa wakati tuliopangiwa. Ingawa nimeona pale Dodoma ni taasisi inaweza ikawa ya kwanza kukabidhi hata yale majengo, kwa sababu wanajenga kwa uhakika wa kutosha. Lakini wamekuwa washauri elekezi kwenye miradi mbalimbali, na hilo nalo wamekuwa wakifanya vizuri sana. Sijapokea malalamiko pamoja na kufika hivi karibuni kwamba National Housing wameshindwa kutoa ushauri elekezi kwenye majengo mbalimbali yanayojengwa kwenye taasisi mbalimbali. Lakini wameanzisha miradi mbalimbali ya ujenzi. Mikoa yote karibu wana nyumba zao ambazo walizijenga kwa maelekezo mbalimbali ya serikali, lakini ni sehemu ya miradi yao. Kwa hiyo kwa sasa tunaamini National Housing, na baada ya kupata mkurugenzi huyu ambaye naye amekuja na maono yake, tunatarajia mambo makubwa zaidi kwenye shirika hili, na tumeshauriana vitu mbalimbali. Tuangalie miradi mipya ambayo tunaweza tukaondoka nayo kwa kasi ya kutosha. Yote haya yalikuwa ni siku ya kwanza ya ziara yangu katika kujitambulisha kwangu kwao. Kwa hiyo mambo mengi naamini wazi baada ya kikao chetu cha leo ambacho kilikuwa ni cha kujitambulisha huko mbele ya safari, kwa sababu tunaanza sasa kufanya kazi wakiamini kwamba naibu waziri amekuja kujitambulisha. Kwa hiyo kama kutakuwa na matatizo yoyote yale yanayohusu taasisi yao na yanakwamishwa na sisi kama wizara, yote yale tumeelekezana yaweze kuondolewa.